Haleluya, mtu wa Mungu mahali popote ulipo duniani na uliyepata wakati huu mzuri kabisa wa kusimama na kuangalia klipu hii katika channel hii ya Kikosi Kazi Update. Katika yote ambayo tunaendelea nayo, katika hayo nataka nimpongeze sana William Ruto kwa ajili ya maamuzi aliyoyafanya, kwa ajili ya maamuzi aliyofanya katika yote, kwa sababu sisi Afrika tumetekwa, sisi Afrika tumetekwa na wazungu. Yaani ule uhuru uliopo mwaka 1960, ule uhuru ambao tupo mwaka 1960, ule uhuru bwana, uhuru watupa tu uhuru bandia, kwa sababu bado sisi wametuteka, kwa sababu unaona kama sisi Afrika madini tunayo sisi, wanyamapori tunao sisi, yaani akili zetu sijajua zimewekwa wapi, na sijajua sijui Mungu sijajua tulimkosea kwa kiwango gani mpaka ameamua tuache chini ya mikono ya wazungu ambao wanakuwa wanafanya chochote, wanafanya sisi kama midoli. Sababu kama madini tunachimba huku, kama kila kitu kinapatikana Afrika, lakini sisi Afrika ndo maskini kuliko wote. Yaani sisi ndo maskini kuliko wote. Chuma tunalima, tunachuma huku, kinachimbwa huku, kinatengeneza magari kule, alafu magari watuuzia magari used. Kwa hiyo katika yote nampongeza sana William Ruto kwa sababu ya kukataa huo mpango wa LGBTQ, huo mpango wa kishoga. Huo kwanza nakupongeza sana, na sijajua sana ule mtangazaji wa CNN alikuwa na makusudi gani, kwa sababu sisi Afrika bwana mtuache, yani mtuache tu, kwa sababu sisi kwanza hapa duniani sisi tulijikuta mwenyewe, wazungu mlijikuta huko na sisi wa Afrika tulijikuta huku. Tulijikuta sisi ni weusi hivi tunajifurahia, na tulijikuta sisi tuna maisha yetu kama hivi tunavyoendelea. Kwa hiyo katika yote nampongeza sana William Ruto, nampongeza sana kwa sababu ya vile alivyokataa ule msimamo wa kuingiza haki za mashoga zile LGBTQ, haki za wanawake kuoana wanawake kwa wanawake, haki za wanaume kuoana wanaume kwa wanaume, haki za watu wenye ndoa, watu wenye jinsia mbili, haki namna nyingi za kipumbavu pumbavu. Kama nyie Mungu mmeshamkataa wazungu, nyie sisi mtuache, sisi mtuache, sisi tuishi kama sisi tunavyotaka. Yaani William Ruto anakupongeza sana kwa sababu katika hali yoyote kama tumekubali kusimama na haki na utu katika sura kama hiyo, naamini wewe utakuwa ni mmoja kati ya mashujaa. Hata kama kuna mengine unaweza kuwa utendi sawa sawa, lakini katika hilo ambalo umelitenda, basi mimi nakupongeza sana na moyo wako wa kumtajataja Mungu. Basi katika hayo mimi kama mimi, hata kama hii haitafika mbali popote, lakini bora niongee mapema kabla hujafa. Tukupongeza mapema, tukupongeza mapema kama tulivyompongeza Magufuli mapema kabisa, vile ambavyo kwa ametenda, alivyotusaidia sana Watanzania. Basi hata kama huko Kenya huko tukupongeze kwa vile ambavyo unamtaja Mungu sana na vile ambavyo unasimamia haki. Sijajua wazungu kwa sisi jamani, sisi sio midoli wazungu, sisi sio midoli, yani sisi sio midoli kwamba nyinyi mwage mnatuletea kitu chochote, mnatuletea tu upumbavu wote. Hapana. Na Watanzania jaribu kuongea, jaribu tu kuongea hata kama haitafika popote, jaribu kuongea kwa sababu iko siku na wakati haja kutokea mtawala ambaye ni muovu, haja kukubali hizo mambo ya kipumbavu kama hayo ya ushoga, wanawake kwa wanawake kwa wanawake. Haja yalete hapa, mtoto wako mwanaume ataolewa, mtoto wako mwanamke ataolewa na mwanamke. Hasa wewe kama utakuwa uongei, basi bila siku haja kutokea mwenyewe, kwa sababu kimya kinamaanisha mambo yako sawa. Na mimi naona hii jambo liko sawa, kwa sababu nyewe wazungu mnatuleteje kwamba nyewe kama nyewe mmeona huo upumbavu ni haki, na hicho kwanza sio haki, hamna cha haki za binadamu. Kwani nyewe ni wakina nani bwana? Hapa duniani kila mtu alijikutamo, kila mtu alijikutamo hapa duniani kwamba kila mtu alijikuta ametokea, kila mtu alijikuta ametokea. Kwa hiyo sisi bwana, sisi mtuache. Nyie kama mnachukua madini chukueni, lakini mchukuage kama mwisho mwisho. Kwa sababu hivi Waafrika tunazidi kuamshana kwamba hapana, tushtuke. Hapo hawa jamaa wametuteka kabisa, mchana kabisa wametuteka. Na Waafrika wengi wamekuwa wakitumiwa sana na wazungu. Iko huko wakati, naamini huko wakati tu hayo mambo hayataendelea kwenda kama hivyo. Huko wakati tu kama kitatokea chochote sawa, lakini bora nife wakati naendelea kuongea kuliko nife nikiwa nimekaa tu. Hapana, ndakuwa nimekufa kinyonge sana. Nakuwa nimekufa, yaani ndakuwa sijui nimekufa kwa staili gani. Yaani nimekufa sio kinyumbu, sio kinyumbu. Sijui ndakuwa nimekufaje. Yaani ndakuwa nimekufa kinamna fulani ya kinyonge sana. Kwa hiyo katika hali yoyote wa Afrika tujaribu kujikomboa hapa, kwa sababu viongozi hao ambao tunategemea wanatukomboa, aisee, kutukomboa hawana mpango, na wenyewe wako wanaopiga mwingi. Kwa hiyo sisi wa Afrika tujaribu kujikomboa wenyewe. Yaani hao tunaotegemea waje kutukomboa tena kutusemea kwenye mabaraza huko, Wanaenda kusema kwamba huko Afrika kuna corona. Kuna corona, corona iko wapi hapa corona? Kwa hiyo hao unaotegemea wanaenda kutusemea kwenye mabaraza ya UN, wanaenda kubeleza kwenye mabaraza ya AU, hawataweza kutusemea sawa sawa. Kwa hiyo sisi wa Afrika kama Afrika tuinuke, twende mbele tu, kwa sababu hapa tulipo aisee ni pabaya, ni pabaya kwa sababu Afrika tumegeuka kwa nyani. Yaani nyani sio nyani. Yaani sijui ni vitu fulani vya maonyesho ambavyo tumegeuka kwa hivyo. Sijui ni midoli sio midoli. Kwa katika hali yoyote wa Afrika tuje tugeuke, kwa sababu haya ambao ukikaa kimya ukisema hapana mimi sitaongea, mwisho wa siku mambo ya kuwadhuru watoto wako, ataizuru familia yako, atakudhuru mwenyewe. Kwa mwisho wa siku mimi nakupongeza sana William Ruto kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya. Wewe ni mmoja kati ya mashujaa ambao unaweza, ukiendelea hivyo unaweza ukawa shujaa wa Afrika kama Magufuli ambao ameweka hiyo alama. Magufuli alikuwa na nia dhati kabisa ya kutukomboa na kututoa katika utumwa huu tulionao, ambao tunasomeshwa elimu ambayo haina msaada. Yaani ni elimu fulani ambayo haina msaada. Watu wanasomeshwa pharmacy, wapi wanatengeneza madawa? Watu wanatengeneza mainjinia, mainjinia hutumia hata multimeter. Kwa hiyo ni elimu fulani hivi ya kipumbavu sana ambayo tunasomeshwa si hapa Tanzania. Mtu ni famasia, ni dokta, anasoma miaka 5, lakini akienda kumtibu mgonjwa, anakosea mgonjwa kumtibu, wa kumtibu kichwa anatibu mguu. Anasahau vifaa kwenye tumbo. Ndio madaktari ambao sisi tunawatengeneza hapa Tanzania. Wanakaa miaka 5 na hela za serikali wanapewa, na hela za special faculty wanapewa, na boom la serikali wanapewa. Kwa hiyo sijajua tu sisi Afrika hapa sisi tumetekwa. Yaani katika namna yoyote basi tujaribu kujikomboa wenyewe. Tuongee humu kwenye mitandao, kwa sababu mitandao wameileta ili kutuharibu akili. Tuongee tu humu kwenye mitandao yao ya wazungu ili walioleta kwa lengo la kutuharibu. Tuongee humu, tuhamasishane, tusiongee tena habari ambazo zinaenda kutusababisha tuende kuanza zinaa tena. Sababu sisi kwa Afrika mtutengeneza tu maigizo na mitandao ya ngono ili tuendelee kuangalia humu akili zilale. Sasa hizi kutokea ibadani tumeshtuka kwamba ile miaka ya watu wa Mungu kukaa Babeli imeisha. Naye Danieli kwa kuvisoma vile vitabu akajua ya kwamba miaka ya wao kukaa utumwani ilikuwa imeisha. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa ile miaka ya kukaa utumwani imeisha. Watu tumesoma vitabu, tumesoma kwamba ipozeni, watulizeni watu mioyo, watulizeni watu moyo, asema Bwana Mungu wangu, katika ile Isaya 40 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Asema watulizeni watu moyo, watulizeni watu mioyo, asema Bwana Mungu wangu. Watanzania mioyo yetu haijatulia, hapa tulipo mioyo yetu haijatulia. Hata kama kuna mambo tutakuwa tunayaendesha, lakini mioyo yetu bado haijatulia. Kwa hiyo tunajaribu kutulizana mioyo kwa kukumbushana kwamba Afrika sisi hapa tulipo Watanzania tumetekwa. Yaani tumetekwa kifikra, yaani ninavyoongelea tumetekwa kifikra, yaani tumetekwa, ni uhuru ambao ni uhuru sio uhuru, uhuru bandia. Yaani sisi Afrika tulipewa uhuru bandia, uhuru wa bendera. Lakini tunataka kutoka kwenye ukoloni maomboleo sasa tumetawaliwa kifikra. Yaani haiwezekani sisi tuchimbe madini Chunya, alafu sisi Watanzania ndio tuwe maskini. Watoto wa Kitanzania wanakula chenga. Sisi Watanzania tulikuwa kula chenga sisi, watoto Tanzania hapa wale wanaosikia. Wale wanaosikia hapa Tanzania, sisi tulikuwa watu wa kusikia wale bidi ulikuwa hata 500, ndonya moja 500, kilo moja 500. Lakini katika namna yote naamini kwamba ile miaka ya watu kukaa utumwani imeisha. Ile miaka ya watu kukaa utumwani imeisha. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe yoyote ambaye umeweza kusikiliza klipu hii. Lengo ya klipu hii kwa sasa nimpongeze William Ruto kwa sababu ya vile alivyokataa haki za mashoga. Sisi kwetu ushoga, yani sisi Afrika ushoga na ndoa za jinsia moja sio haki. Sasa sisi kwetu sio haki. Hata kama mtatunyima misaada kwanza, na hiyo misaada waendelee kuomba kamwisho mwisho. Huko wakati tu mambo yanaweza kubadilikia popote. Huko wakati mambo yanaweza kubadilikia popote, ndio misaada ni ya mwisho mwisho tu. Kwa hiyo katika hali yoyote sisi kwetu si ndoa za jinsia moja sio nanilia. Ndoa za jinsia moja kwetu sio haki. Ndoa za wanawake kwa wanawake kuoana sio haki. Ndoa za wanaume kwa wanaume kuoana sio haki. Huo kwetu ni upumbavu. Ni nje na maadili ya Kiafrika, ni nje ya maadili ya Kibiblia, ni nje ya maadili ya Qur'ani. Kwa hamna Qur'ani, hamna Biblia inayoruhusu hivyo. Hakuna tamaduni za Kiafrika zinazoruhusu hivyo. Kwetu huo ni ushetani, kwetu huo ni ujinga, kwetu huo ni upumbavu, hatuwezi kukubalia. Kwa hiyo nakupongeza sana William Ruto kwa msimamo wako uliosimamia huko Kenya. Na sijajua wenyewe au nyewe mashetani wa CNN, naweza kusema mashetani kwa sababu nyie mnasimamia mipango miovu ya kipumbavu. Yaani mwanaume kwa mwanaume ataoaneje? Wote wana maumbile aina moja, wanaoaneje?
Kwa Mungu alikuwa mpumbavu kuweka utaratibu wa mwanamke aolewe na mwanamke aolewe na mwanaume. Kwa nyie wazungu nyie ndo mnataka mfanye kwamba nyie ndo Mungu. Hapana, si kwetu nyie wazungu sio miungu bwana, sio Mungu. Hapana, tumeshtuka bwana, tumewaabudu siku nyingi lakini hapana, tunashtuka. Sisi kwetu nyie sio Mungu bwana, sio Mungu nyie. Sisi Mungu wetu ni Mungu aliyetufanya sisi kuwepo Afrika, kuwa weusi hivi, kuwa na rangi tulionayo, kuwa na meno haya na macho haya meusi tulionayo. Kwa hiyo nyie wazungu tumeshawaabudu, imetosha, mtuache saizi tumwabudu Mungu huyu ambaye ametusababisha tuwa hivi tulivyo. Na uzuri wake hapa duniani kila mtu alijikutamo, yaani kila mtu alijikuta kwamba yupo, alijikuta tu kwamba yupo. Basi kila mtu amwache mwingine aamini kila anachoamini. Sisi kwetu ndoa za jinsia moja huja tena. Kwetu sio haki. Ndoa za wanaume kuoana kwa mwanaume sio haki. Ndoa za mwanamke kuoana kwa mwanamke sio haki. Kwetu huo ni ushetani, kwetu huo ni upumbavu. Yaani sio kweli, kwetu sio haki kabisa, sio haki, sio haki. Sio haki kabisa. Ya kwetu sio haki, sio haki. Mtuache sisi tuishi hivi tunavyoamini, tunaamini katika Biblia, tunaamini katika Qur'an takatifu. Na kwamba hatuamini katika uovu, huo ni ujinga, ni ushetani, uovu. Na kupongeza William Ruto popote ulipo, neema ya Kristo Yesu endelee kufunika. Isimame na wewe katika mambo yote mema utakayoyafanya na ikuongoze katika mambo mema yote unayosimama nayo. Naamini tu mkono wa Mungu utakuwa pamoja nawe na neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe katika utawala wako hapo Kenya. Sisi Tanzania hapa tuko taratibu, tunakuja. Tunamkumbuka sana Magufuli na tunamkumbuka sana katika wakati huu, tunamkumbuka sana Magufuli. Lakini katika hali yoyote Magufuli tu alituonyesha njia kwamba tunaweza tukatoka hapa na tuliona mwanga, hata kama saizi giza limetanda katika hii hali tulionayo, lakini Magufuli alituonyesha mwanga kwamba sisi tunaweza tukakaa umeme moja katika, tunaweza tukakaa mambo yakaenda sawa sawa, kusiwe kuna uonevu, asiwepo mtawala yoyote anaweza kumnyanyasa akamuonea yoyote, tukalalamika shida zetu na viongozi wa serikali wakazitatua. Hiyo inawezekana, tumeona kwa Magufuli. Kwa hiyo sisi tupo, tunakuja tu taratibu jamani. Tuko pamoja na Mungu nyuma yetu, anatutangulia na anatuongoza yeye, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.